Welcome back to Checkpoint. Now, our sister station, Radio Maisha, has launched a campaign dubbed Maisha Ni Sisi in an effort to help children from poor families achieve their dream of acquiring proper education. In its first project, Radio Maisha, which is owned by Standard Group PLC, has funded Jocelyn and Mary Bunyasi from Bungoma County to continue with their education. The two girls failed to join high school due to lack of school fees and other necessities. The head of the radio unit at Standard Group, Anthony Ndiema, says the program involving their employees and the listeners aims at facilitating the two to achieve their dreams.
Kutoka kwa nyanya ambayo ndiye amewalea hao.
Radio Zambia Radio, tuko mbele pamoja.
Soma na huwa tunaomba saa zingine vitabu tukisoma.
Yeah.
Oh, unachukua notes, una peruse, unaangalia wamesoma nini. Okay. Na how
Nijisikia vibaya sana kwanza nikiona wenzangu wenye niliwashinda wanaenda shule na mimi niko nyumbani.
Ningependa kama kuna mtu yeyote huko anatusikia, mhisani yeyote aweze kujitokeza atusaidie tuweze kujiunga na shule.
Mimi tamanio langu kwa hawa wanafunzi, ninaomba tu yeyote tu mwenye anaweza kunisaidia hawa wanafunzi waendeleshe masomo yao kwa sababu ni wanafunzi wazuri.
Kama stesheni Radio Maisha tumekuwa in existence kwa miaka 13, 13 years. Na katika miaka hiyo 13 tumekuwa na mambo mengi tu. Tumeona mengi, tumeona watu wanapitia shida, changamoto, na baadhi ya agenda zetu mbali na kuburudisha, kuwaelimisha wale wasikilizaji wetu, kuwatumbuiza na kuwafahamisha. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba tunatembea nao katika safari ya maisha.
Moving on, St. James Anglican Church in Gede, Kilifi County,